Nafikiri kuna changamoto bado ya kuwa kwenye sijui niseme kwenye ukoloni mambo leo. Yaani mtu akiwa anaandika Kiingereza basi tunataka ni kitu very serious. Naonaga kuna peji nyingi sana, hata kuna soka Africa Soka Zone, ni peji ndogo, ila kwa sababu wameamua kutumia Kiingereza wakitoaga habari basi kila mtu anajua kama ni reference. Kisa tu Kiingereza ni utumwa ambao kimsingi hauna mantiki yoyote. Kiswahili bado ni lugha ile ile. Kwa hiyo tumekuwa tukiwafanya wao wana nguvu kubwa, wakati ukiangalia katika mataifa yao hamna nguvu ya kimpira. Huyo Mike si ni Mghana, si ni timu gani? Soka la Ghana alifikii kwetu mara 10. Unaona halifikii. Ndio maana amekimbia kwao, hakuna habari. Habari ziko wapi? Tanzania. Amekuta Tanzania watu ambao wapo very serious kwa social media, wana interact hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo anapozungumza kitu watu wanakichukua kama reference. Kitu kizungumza sisi sababu tunaongea hiki Kiswahili, wenzetu hawatufahamu, wanahisi kama sio taarifa rasmi. Nikwambia huyu jamaa amekuwa akiwapotosha watu wengi sana, na kuna muda amekuwa akipata matumaini ambayo hayapo. Na hata hizo habari ananusa humu ndani, hana sehemu nyingine yote ya kuchukua habari. Aliwahakikishia Simba ile mechi wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ya finali, aliwahakikishia ikashindikanika, akawahakikishia CAF sio na migogoro kule ndani kuhusiana mechi ya Simba na Berkane, hakuna kilichotokea. Amewahakikishia ile issue ya dabi hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiwapotosha kwa sababu tu ana Kiingereza. Anakuja kuongea issue ya Max Nzengeli, anawapotosha. Max Nzengeli ni mali ya Yanga mpaka 2027. Huo ndio kweli, mimi ndio ninazungumza, na nikizungumza hakuna ambaye anaweza akana akazungumza when it comes kwenye issue za usajili. Nishawaambia kwamba mimi ninapozungumza sizungumzi mara mbili na kwa nimemaliza, sababu taarifa zangu zimenyooka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akijaribu kutafuta umaarufu Tanzania kupitia upande mwingine ambao nafikiri unaweza kumpepa, lakini kimsingi bado kijana mdogo ambaye atakaendelea kujifunza vitu vingi. English ana A, lakini mambo mengine haya atuachie wenyewe tuendelee nayo.
Okay, labda tumalizie hapo hapo. Kuna hii dili la Soa. Pengine hili dili lipoje?
Soa nafikiri tulishazungumza. Soa ni Yanga tu waamue. Soa ni mchezaji wa Yanga by the way, ukiangalia muda mrefu ukiangalia. Soa ni Yanga tu waamue pengine kama kufanya deal nyingine kupitia, lakini Soa ni Yanga na tayari ana makubaliano na Yanga. Ni swala la muda, ila pengine Yanga wakiamua kufanya vinginevyo ni wao, lakini hakuna timu nyingine ambayo yote inaweza kumchukua Soa ukitoa Yanga wenyewe na Singida ambao sasa wamekuwa wakimcontain.